Bana, huyu ni msanii Davido. Moja ya tukio la kutisha ambalo basi Davido anahofia katika maisha yake basi ni kuuawa. Moja ya tukio ambalo amelifanya katika msafara wa maandamano ya kwake Mohbad. Sasa ni kitendo cha Davido kukwepesha kofia ambayo basi alikuwa anavalishwa na kijana wake wa karibu kabisa ambaye anajulikana na Tycoon. Kwa jina lake kamili kabisa anajulikana kama Tycoon katika swala zima la sanaa. Basi Tycoon alivyotaka kumvalisha Davido kofia baada ya kuona kama anarekodiwa na mapaparazi wengi sana katika siku hii ya maandamano ya kwake Mohbad baada ya yeye kufufuliwa na wananchi hao basi kutaka kwamba Mohbad haki yake itendeke katika serikali ya nchi hiyo. Basi Davido na yeye pia amehofia kuuawa kwa vitendo vya namna hiyo. Inawezekana Davido katika akili yake na mindset yake kwa hivi sasa anahofia kuuawa. Ni mara ya pili na tendo la pili ambalo amelifanya katika siku mfululizo ambazo basi zinazidi kwenda. Katika siku ya jana basi Davido alipewa maji na moja ya bodyguard wake na kuyakataa akiwepo katika stage. Lakini siku ya leo tena amehofia tena kuuawa kwa mara nyingine tena. Inawezekana Davido katika mindset yake kwa hivi sasa amejihadhari na watu wa karibu ambao watu wao basi wanaweza kumsababishia yeye kupata madhara ya aina yoyote. Davido ni mmoja kati ya star ambaye alishawahi kuwakuza kina Naira Marley katika game, na ndio maana amekiuka na kuwa mkali kuhusiana na kile kitendo ambacho lebo hiyo ya Naira Marley kufanya kitendo cha kuondoa aliyekuwa karibu naye ambaye anajulikana kama Mohbad. Kwa baada ya kifo chake, Davido amelikalia kinywani na kuamua kuandamana na wananchi wa nchi hiyo. Ibana, ni jambo la kipekee sana kati ya mastaa ambao wamefanya katika nchi hiyo, basi kuachana na wale ambao wanazidi kufanya miziki yao iweze kwenda viral kupitia kipindi hichi, lakini kwake Davido ameweka kazi zake zote mbali na familia yake, na kwa lengo lake moja tu ni kuhakikisha kwamba Mohbad haki yake inapatikana. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu bana, nikutakia wakati mzuri wa vipindi vijavyo. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.